Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 10 iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba tuko katika episode hii ya 4 ya ukurasa nambari 10 hapa YouTube, lakini kama utaingia kwenye SMX hapo basi utakuta simulizi yote imemalizika. Ukurasa wa 9 yote ipo pale na ukurasa wa 10 pia yote iko pale, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Cha kufanya ni kuingia kwenye Google Play Store kupitia simu yako Android, alafu na download application ya SMX app, unaingia unaenjoy simulizi nyingi ambazo tunazisimulia huko. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 3 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mimi pamoja na mke wangu tulikuwa tunahangaika tu kuwakimbia hawa viumbe, na sasa tulikuwa tunasubiria lifti ije kusudi tupande tushuke mpaka chini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 4. Katika hali tusiyokuwa tumeitegemea, lifti ikafunguka. Tulizama ndani humo kulipokuwa na kundi la watu ambao hawa walikuwa ni wauguzi pamoja na wafanyakazi wengine. Vile viumbe navyo pia vilikuwa vinazidi kujikongoja kuwahi kwenye lifti. Ile mmoja anataka azame tu ndani, mlango ukafunguka na kubana mkono wake. Aliacha kelele nzito kabla ya mkono ule kuzama ndani ya lifti. Wote tulijisogeza nyuma kiasi na kubana, na tukiwa tunautazama tu mkono ule ambao ulikuwa unaendelea tu kurukaruka pale chini ndani ya lifti. Cha ajabu ni kwamba japo mkono ule ulikuwa umekatwa muda mchache kutoka katika mwili wa kiumbe mwenye kupumua, lakini mkono ule haukuwa hata na tone moja la damu. Ute ute ndio pekee uliokuwa umezunguka katika mkono ule. Tuliendelea tu kutazama mpaka pale ulipoacha kurukaruka na kutulia chini kabisa. Lifti nayo pia ilifanikiwa kufika chini na mlango ukafunguka. Tulitoka ndani ya lifti hiyo upesi upesi kama kawaida. Mimi nilikuwa na mke wangu, nilitembea kwa mwendo ule ule ambao ulikuwa ni wa kurukaruka kama kangaroo. Japo nilikuwa nimechoka, lakini nilijitahidi sana hivyo kuelekea nje, na tulifanikiwa kufika mpaka kule nje. Nilisimama na kisha kutazama kwenye jengo lile. Ndipo sasa nilipoona baadhi ya viumbe wale wa ajabu ambao hawa walikuwa nje ya jengo wakipiga U-turn kuja uelekeo ambao tulikuwepo sisi. Nikamgeukia mke wangu. Gari umeegesha wapi? Nilimuuliza vile swali hilo mke wangu, na huku midomo yangu ilikuwa inatetemeka tu. Ni kule karibia na geti. Ni wazi kabisa kwamba viumbe hao hawakuwa na shida na mtu yoyote isipokuwa mimi tu. Maana japo watu walikuwa nakimbia kimbia hovyo na wengine kujikwaa mbele yao na kuanguka, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na wajali. Kwa hivyo ni wazi kabisa mimi ndiyo mtu ambaye nilikuwa nalengwa na wao. Nikautoa mkono wangu mmoja begani kwa mke wangu na kumwamuru tuzianze mbio kuondoka katika eneo hilo. Tulianza mbio na huku kama kawaida nilikuwa naendelea tu kutembea kwa kutumia mguu mmoja. Kila ambapo nilikuwa nageuka nyuma niliwaona viumbe wale wakiwa watatu wakiwa wanafuatilia nyuma yangu tu. Walisimama. Vipi? Mke wangu akaniuliza pale, na huku alikuwa ananitazama usoni mara baada ya mimi kusimama. Hebu naomba niachie kwanza, naenda kachukua gari upesi alafu nifuate hapa. Twende mume wangu bwana, fuata gari. Nilimkaribia vile mke wangu, ndipo sasa mke wangu akaniachia na kuanza kukimbia kuelekea ambapo alikuwa ameegesha gari. Pale nilikuwa nimebaki peke yangu tu. Niligeuza uso wangu na kisha kutazama nyuma ambapo alikuwa anatokea wale viumbe. Bado walikuwa wanakuja kwa mwendo wao mdogo mdogo vile vile. Niliganda nilikuwa naendelea tu kuwakodolea macho. Walikuwa tofauti kidogo na nilivyokuwa nimewaona kule katika ulimwengu wa ajabu. Kule walikuwa na kasi mno. Nadhani mazingira ya duniani ndiyo yalikuwa na mageni kabisa kwao. Walikuwa wanatembea na kupepesuka mithili ya vikongwe waliokwisha poteza nuru ya miguu. Niliendelea tu kusimama na huku nilikuwa na hema juu juu mwenyewe. Kusema kweli nilikuwa nimechoka vibaya mno na sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuwasubiri tu kusudi nipambane nao. Nilikunja ngumi, nikaiandaa ngumi ile tayari kwa kumtandika mmoja ambaye alikuwa hatua chache kunifikia. Ghafla nilishtukia nikiwa na daa kwa mkono ule nilikuwa nimekunja ngumi kutokea nyuma. Niligeuka nyuma kwa nguvu mara baada ya kupokea mshtuko ule. Alikuwa ni Maua. Wanataka ufanye kitu gani dokta? Tukimbie? Hao sio viumbe wa kawaida, hao sio viumbe wa kupigana nao. Alizungumza vile Maua, na huku alikuwa ananikokotea kwenye gari yake ambayo hii ilikuwa imesimama hatua chache kutokea pale ambapo nilikuwepo. Akaniingiza ndani ya gari mara baada ya kufungua mlango na kisha akaufunga. Akazipiga hatua kuzunguka upande wa pili na kisha akaufungua mlango na akazama ndani. Kiumbe mmoja tayari alikuwa ameshafika kwenye gari hiyo. Akadandia katika upande wa mlango ambao ndani yake ndio nilikuwemo mimi.
Bahati ilikuwa kwangu. Kioo kilichokuwa kimefungwa kilimzuia kiumbe yule asiweze kabisa kufanya lolote baya kwangu. Maua aliwasha gari, akairudisha nyuma na kisha kuizungusha mara moja kuliko tengeneza duara kabla ya kuisimamisha ghafla. Yule kiumbe alitupwa chini pale pale. Alikanyaga mafuta na kisha kuiondosha gari kwa nguvu kuelekea njia ya kutokea nje. Mwendo ulikuwa ni wa kasi kweli kweli. Tulipishana na watu ambao walikuwa katika taharuki wakizikimbiza nafsi zao nje tu. Hebu mke wangu yupo kwenye gari ile pale. Nilizungumza vile kumwelekezea Maua mara baada ya macho yangu kiona gari ya nyumbani kwangu ikiwa imeegeshwa karibu na mapokezi. Maua akaiminya breki na kisha kusimamisha gari mbele ya gari hiyo. Maua alifungua kioo. Mama Justin akafungua mlango kutoka kwenye gari hiyo na kisha kushuka. Bila hata kupoteza muda akaanza hatua za haraka haraka kulisogelea gari la Maua ambalo mimi nilikuwemo ndani yake. Akalifikia gari hilo. Maua akamtolea roki ya mlango na kisha akaniamuru nimwambie afungue nyuma. Nikati vile aliufunga mlango ule mara baada ya kuketi. Alizishusha pumzi kwa nguvu. Niligeuza uso wangu kutazama nyuma ambapo alikuwa ameketi mke wangu. Vipi, mbona tangu mwanzo hujawasha gari? Nilimuuliza vile swali hilo wakati Maua alikuwa anaondoa gari kwa nguvu kweli kweli. Lakini kabla hajazungumza lolote Maua akatahadharisha. Funga mkanda wifi. Ndipo sasa mke wangu alipoanza kuhangaika kutafuta mkanda, aliupata na kisha kuubana vizuri katika bega lake. Bado nilikuwa naendelea tu kumtazama nikiwa nasubiria jibu la swali langu ambalo nilikuwa nimemuuliza, na wakati ule Maua alikuwa anazidi kukanyaga mafuta kuondosha gari katika eneo hilo. Ndio kwanza nilikuwa nimefika. Lakini cha ajabu ni kwamba ufunguo sikuwa nauona. Sikumbuki kabisa hata niliutupia wapi. Niligeuka mbele na kisha kukaa vizuri, uso nikiwa nautazamisha mbele tu. Kichwa nilikuwa nimekilaza kwenye siti kabla ya kuzishusha pumzi kwa nguvu. Niliendelea tu kutulia wakati nikiwa nasikilizia maumivu ya mguu ambayo haya yalikuwa yanapita pita katika kila sehemu ya mwili wangu. Mara baada ya mwendo mkali uliotumia dakika chache, gari hiyo iliyokuwa inaendeshwa na mwanamke Maua ilisimama nje ya geti la kuingilia nyumbani kwangu mimi. Wote tulipelekwa mbele na kisha kuwekwa sawa mara baada ya sekunde kadhaa kutokana na ughafla na uzito wa breki hiyo. Pale pale aliweka free na kisha kuzima kabisa injini. Mmefika si ndio hapa eh? Ama nitakuwa nimekosea? Akaniuliza pale Maua, na huku alikuwa ananitazama kwa uso uliobeba tabasamu hivi. Ya, ndo hapa. Okay, basi twendeni ndani. Na mimi huko ndio utanipatia ukweli wote kuhusiana na viumbe wale. Alizungumza pale Maua, na huku alikuwa anaitoa loki ya mkanda begani mwake kabla ya kuuondosha. Ukweli gani tena Maua? Niliuliza pale, na huko na mimi nilikuwa nafanya kama alivyokuwa amefanya yeye. Mkuu, unajua nimekuwa mwanafunzi wako kwa muda mrefu sana, nimepevuka kiakili sasa hivi. Nafahamu kwamba unajua kila kitu kuhusiana na hawa viumbe. Ni kitu gani kinachokusukuma kusema hivyo? Ni vingi tu mkuu. Nikamtazama Maua kwa muda kabla ya kumwachia swali kwa sauti iliyojaa upole kidogo. Kimojawapo ni kipi? Kwa nini wale viumbe wakufuata wewe tu na mke wako pekee? Haujaliona hilo pia? Nilimtazama tu Maua kwa mshtuko, na huko nilikuwa najiuliza kwa vipi ameweza kutambua kitu hicho kwa muda mfupi. Sikupata kabisa majibu. Wakati bado tu nilikuwa nimeganisha uso wake kwake kumtazama, aliendelea kuzungumza sekunde chache mara baada ya kuachia pumzi zake nje kwa nguvu. Mkuu, nilifanikiwa kuichukua hewa ambayo ilikuwa imeambatana na moshi ule ambao ulikuwa na rangi nyeupe kutokea kwenye ile bana. Nikaitest kule maabara, na cha ajabu zaidi, wakati nikiwa na pishana na wale viumbe pale njiani, nilifanikiwa kuondoka na ute wa mmoja wao. Lakini hicho sio cha ajabu sana kama majibu niliyotoka nayo maabara mara baada ya kufanya testing ya ule ute. Nilimtazama Maua kwa umakini mara baada ya kunyamaza akinitazama usoni na kisha kuendelea kuzungumza. Vile vitu viwili vinafanana kabisa kwa asilimia zote. Ni wazi kabisa kwamba ulitengeneza hewa ambayo umewatengeneza hao viumbe, ama umekiua kiumbe kimoja wao na kisha kusababisha wenzake waje kukufuatilia. Nilishusha pumzi zangu kwa nguvu na kisha nikainamisha kichwa changu kwenye siti ambayo nilikuwa nimekalia. Naomba dokta, tushirikiane. Tulishirikiane kufahamu zaidi kuhusu viumbe hawa. Niamini kwamba na mimi nimekomaa kisayansi. Niko tayari kukupatia ushirikiano wa asilimia 100 kabisa. Mara kwa jicho la pembeni nilimwona mtu akiwa anakuja upande wangu ule ule nje ya kioo, na tulikuwa bado kwenye gari pale pale. Nilishtuka sana mara baada ya kumwona mke wangu alikuwa anakuja kutoka ndani ya geti. Niligeuka upesi kule nyuma ya gari ambapo alikuwa amekaa mke wangu, maana nakumbuka mke wangu nilikuwa nimetoka naye hospitali. Sasa ilikuwa vipi nimuone akiwa anatoka ndani ya geti, lakini hakuwepo mle kwenye gari. Nilipata mshtuko, lakini kutoka upande ule ambao alikuwa ameketi Maua, nilishtukia mkono ukiwa unatoa kwenye paja langu.
Niligeuza shingo yangu upande ule, ndipo sasa nilipokutana na tabasamu la Maua na huku alikuwa ameutua mkono wake huo kwenye paja langu. Usiogope. Alishuka kipindi kile ambacho tunazungumza. Kweli kabisa. Niligeukia tena upande ule ambao alikuwepo mke wangu. Tayari alikuwa ameshasimama nje ya mlango akiwa anagonga gonga. Nikazishusha pumzi kabla ya kuamua kufungua mlango ule na kisha kushuka. Mbona mmefika jamani alafu hamshuki? Mmekaa tu kwenye gari, kuna ajenda gani ya siri kati yenu inaendelea? Nilipokelewa na swali hilo ambalo mke wangu alikuwa ameuliza kwa jazba kidogo. Nilifungua mlango na kisha kushuka. Mke wangu acha basi kauli zako hizo. Hivi kwa unavyonitazama mimi naweza kuwa na ajenda gani ya siri na binti yule? Si makamu ya kijana wetu kabisa Justin yule jamani. Mke wangu hakuzungumza lolote, badala yake alianza kuzipiga hatua za kusonga mbele. Akaniacha nikiwa nimesimama pale kwenye gari nikiwa namtazama tu. Maua naye tayari alikuwa ameshanifikia na kusimama karibu yangu. Mkuu, niligeuka na kisha kumtazama. Twende. Hivyo ndivyo wanawake tulivyo siku zote. Basi hapo nadhani kazungumza kimasiala, lakini ndo kamaanisha kweli kweli hivyo. Alizungumza vile Maua na huku alikuwa anaushika mkono wangu tayari kwa kuniongoza. Ghafla mke wangu akarejea kwa nguvu kutokea pale getini ambapo alikuwa ameshafika na kisha kutufikia. Akautupia mkono wa Maua kwa nguvu na kunikamatia yeye. Kaa mbali na mume wangu sawa? Mazoea yenu ya kijingajinga yaishie huko huko ofisini. Alizungumza vile mke wangu kwa ukali kumwelekezea Maua. Mke wangu, mke wangu nini na wewe? Unafikiri mimi sina akili si ndio? Sitaki mazoea ya kipumbavu pumbavu, mimi nilishasema hapa. Mbona hamna chochote kile lakini mke wangu ndio nishasema sasa mimi. Mbona unielewi wewe? Nilibaki kimya tu mara baada ya kuona sasa mke wangu alikuwa amesharuka. Maua alibaki akiwa na tabasamu tu. Mke wangu alianza kunikokota kuelekea naye ndani. Niligeuka na kisha kumtazama Maua ambaye bado alikuwa amesimama tu akiwa anatutazama. Twende Maua, karibu ndani. Maua alishika kidogo na kisha kainamisha kichwa chake chini na kusikitika kabla ya kuanza kuzipiga hatua kutufuata nyuma yetu. Sijui hata ni kwa nini mke wangu aligubikwa na hasira hizo, ili hali hakuna hata siku moja ambayo ilikuwa imetoka eti nimemvunjia heshima katika ndoa yetu. Nilikuwa nikimpenda na mwenyewe alikuwa analijua hilo. Pengine labda ni uzuri wa mwanadada Maua ndio sababu iliyompelekea yeye kutawaliwa na hisia hizo. Labda maana naweza kukiri kwamba kimonekano Maua alikuwa ni mzuri zaidi ya mke wangu mimi. Sijui ni kwa sababu alikuwa bado mbichi ama namna gani, lakini mimi nilikuwa naona hivyo. Tuyaache hayo. Tulifanikiwa kuzama ndani kwa mwendo wangu ule ule wa kurukaruka na kusimama mlangoni. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani muda ule. Ilibidi sasa tusimame pale mlangoni. Mke wangu alikuwa anahangaika kugonga mlango ule kwa jazba kweli kweli, wakati mimi nilikuwa namtazama tu Maua ambaye alikuwa akizipiga hatua za polepole kutusogelea. Yasinta, fungua mlango bwana. Mke wangu alikuwa anazidi kupayuka vile na alikuwa anaugonga mlango kwa nguvu. Nilibaki tu nikiwa namtazama bila kuzungumza lolote, maana nilikuwa najua zote hizo zilikuwa ni hasira ambazo alikuwa ametoka nazo huko nje. Yasinta, we mshenzi, ukitoka hapa mshenzi wewe. Hebu funga mlango bwana. Mke wangu, hebu gonga taratibu basi, si unajua mtoto ana matatizo yule. Sasa unagongaje mlango hivyo kwa ukali? Aligeuza na kisha kunikata jicho kali lililofanya mwenyewe ni nyamaze pale pale. Muda mchache baadaye mlango ulifunguliwa. Yasinta alijitokeza na kisha kuanza kuchungulisha uso wake na huku alikuwa anaonekana kuwa mwenye wasiwasi. Mama yake akamsukuma na kisha kuzama ndani kwa jazba. Kusukuma kule kulimpelekea anguke chini Yasinta. Nikamwahi na kisha kumwokota, nilimnyanyua na kisha kunyanyuka naye. Alikuwa analia Yasinta. Nilimkumbatia tu. Aliendelea kulia kwa kwiko na huku sauti zake zikilia zilikuwa zinasikika kutokea begani mwangu ambapo alikuwa ameulazia uso wake. Ghafla kilio chake kilikatika, akaondoa uso wake upesi na kisha kujirudisha nyuma. Nilimtazama kwa mshangao. Aliaganisha macho yake kwenye mguu wangu ule uliokuwa na jeraha. Baba, umeumia? Aliuliza vile kwa sauti iliyokuwa imejaa huruma na huku alikuwa ananitazama usoni tu. Niliitikia kwa kutikisa kichwa kwamba ndio nilikuwa nimeumia. Wale viumbe ndio waliokuumiza baba? Nilimtazama kwa mshangao sana na huku nilikuwa najaribu kuitafakarisha kauli yake ndani ya kichwa changu. Viumbe gani? Nikamwacha swali na huku nilikuwa namkazia macho. Yasinta badala ya kujibu swali langu akauelekezea uso wake nyuma yangu. Na yule pale ni nani? Niligeuza uso wangu kutazama nyuma yangu mara baada ya kuniachia swali hilo. Ndipo sasa nilipokutana na Maua ambaye huyu alikuwa amelijenga tabasamu pana usoni mwake. Nami nikaliachia tabasamu langu, lakini lilikuwa ni hafifu kidogo. Kisha niligeuza uso wangu kutazamisha kwa Yasinta. Yule ni mfanyakazi mwenzangu. Niambie ni viumbe gani ambavyo ulikuwa unazungumzia? Wale waliokuwa hapa muda mchache uliopita.
Niliatua macho kumtazama Yasinta kwa mshangao. Hapo hapo nikapata wazo la kutazama chini. Nilipata kujua kwamba ilikuwa ni kweli kabisa viumbe wale waliokuwa wamenitokea kule hospitali walikuwa hapa nyumbani kwangu pia muda mchache uliopita. Wote wote waliokuwa katika miili yao niliokuwa nimekutana nao kwenye taili za sakafuni karibia na mlango ulinifanya niamini kabisa kwamba walikuwa wamekuja na nyumbani pia. Vipi, hawajakudhuru? Niliuliza pale na huko nilikuwa naanza kumkagua kagua Yasinta. Wala hawajanigusa kabisa. Walisema wanataka kitu gani? Na umewezaje kupambana nao pasipo kukudhuru? Yasinta hakujibu chochote, alibaki kimya tu akiwa anatazama. Aligeuka na kuanza kuzipiga hatua kuelekea ndani. Yasinta, Yasinta, nilikuwa namuita vile kusudi aje nimuulize tena maswali, lakini hakuitikia kabisa. Nikaanza kuchumbagira mpwela mpwela kuelekea ndani kumfuata. Nilifanikiwa kutokea sebuleni. Yasinta tayari alikuwa ameshapotelea sebuleni hapo akiwa anaelekea chumbani mwake. Niliendeleza kuita tu na huko nilikuwa nachumbagira kuelekea upande wa vyumbani. Kwa bahati mbaya, kabla hata sijafikia pazia la mlango wa kuelekea upande wa vyumbani, ilikuwa bado kidogo tu nidondoke sakafuni, lakini kwa bahati nzuri nilitua juu ya sofa ambayo ilikuwa karibu na mimi. Ilikuwa na mara baada ya kukanyaga ute ute ambao ulinifanya niteleze. Ina maana kwamba mpaka hapa waliingia? Nilibaki tu nilikuwa najiuliza maswali na huko nilikuwa naruhusu macho yangu yatazame huko na kule. Ilikuwa na mara baada ya kutambua ule ute uliokuwa umenidondosha. Taratibu dokta, utakuja uvunjike meno. Nilitazama kule ambako ilikuwa imetokea sauti ile. Ndipo sasa nilipomuona Maua ambaye huyu alikuwa anazungumza na huko alikuwa anajiketisha kwenye moja kati ya sofa iliyokuwa karibu na mlango. Nikaurudisha uso wangu katika moja kati ya sofa karibu na sebuleni hapo. Macho yangu yaliganda kwenye sofa ile. Kile kitabu ambacho kumbukumbu zangu zilinituma kwamba nilikiweka ndani ya kabati la nguo chumbani kwangu ndicho nilichokiona kikiwa juu ya sofa hilo. What? Nilijiuliza tu ndani ya nafsi yangu, na kwa nilikuwa najinyanyua taratibu wakati macho yangu nilikuwa nimeelekeza kule ambapo nilikuwa nimekiona kile kitabu. Nikajinyanyua na kisha kusimama, nikaanza kuzipiga hatua kukielekea kitabu kile. Nilifika kwenye sofa ile nikainama na kisha kukitazama kitabu kile. Ukurasa nambari 10 ndio niliokutana nao katika kitabu kile ukiwa umejifunua wenyewe. Nikajikuta mguno mkubwa ukitoka kabla ya kuamua kukichukua kitabu kile. Nikakikumbatia mkononi mwangu na kisha kusimama nacho. Niligandisha macho yangu kuyapitisha kwenye maandishi ya ukurasa ule. Bado Kiarabu ndio lugha ambayo nilikuwa nimekumbana nayo. Nilijaribu kutafuta tafuta labda nitakutana na maneno yale ambayo nilikuwa nimekutana nayo kwenye dunia ile ya ajabu, lakini hakuna chochote ambacho nilikuwa nimeambulia. Vipi? Nilipogeuza uso wangu pembeni nilikutana na uso wa Maua. Nikazishusha pumzi kwa urefu na kisha nikajiketisha kwenye sofa pale ambapo nilikuwa nimekichukua kitabu kile. Maua bado alikuwa amesimama akiwa anatazama tu. Yasinta, nilipaza sauti kuita kutokea pale chini ambapo nilikuwa nimeketi, lakini ilikuwa kimya tu. Nikarudia tena kuita jina la mwanangu Yasinta, lakini bado hakuna sauti yoyote iliyoitikia. Nilibadilisha uhitaji. Mke wangu. Sasa nikaanza kumuita mke wangu, lakini naye alikuwa kimya kabisa. Hebu semani Maua, naomba funua pazia tokezea hapa ndani na kisha paza sauti ya Yasinta ama mama Justine. Maua nilimwambia vile na kisha alitii, akajisogeza kwenye pazia la kuingilia upande wa vyumbani, akazama mara baada ya kulifunua pazia hilo. Baadaye nikaipokea sauti yake ikiwa anaita jina la mtoto wangu Yasinta. Aliita kama mara tatu kabla hajabadilisha kuita na kuita mama Justine. Alifanya vile mara tatu kabla ya kuacha na kuamua kurejea. Watu wenye hata waitikiani. Akarudisha majibu yale na huko alikuwa anakalia kwenye sofa ambayo ilikuwa karibu kabisa na sofa ambalo mimi nilikuwa nimekalia. Niligeuza uso wangu na kisha kumtazama kabla ya kumuita. Maua. Akanyanyua uso wake na kisha kunitazama. Umekiona hiki kitabu hapa? Nilimuuliza vile na huko nilikuwa namuonyesha kile kitabu. Akakitazama vizuri kabla ya kutikisa kichwa kuitikia kwamba alikuwa anakiona. Hata sijui kina kitu gani hichi kitabu, lakini nadhani kwamba ndio sababu ya yote mpaka vile viumbe kuviona pale hospitali. Kivipi tena? Nikazishusha pumzi kwanza na kisha kuegemeza mgongo wangu nyuma ya sofa ambayo nilikuwa nimelalia. Ni historia ndefu kidogo, lakini kiufupi, kwa kupitia hiki kitabu nilisafiri na kwenda ulimwengu nisiokuwa na ujua kabisa, na baada ya hapo ndipo sasa nilikutana na viumbe hao nisiokuwa na wajua. Nadhani walikuwa wanataka waniue, lakini kwa bahati nzuri nilishoropoka mikononi mwao. Nikarejea duniani nikiwa na kinyama ambacho nilikitoa katika mwili wa mmoja kati ya wale viumbe. Hebu ngoja kwanza dokta, sijui mimi ndio sijakuelewa au Umesema kitabu hicho ndicho kimekupeleka katika dunia usiyoitambua, si ndio? Ndio. Hebu tuone kwanza hicho kitabu kinafananaje. Akanisogelea Maua na kisha kuchukua kile kitabu. Mara baada ya kumpatia, akarejea kuketi ambapo alikuwa ameketi awali na kuanza kukikagua tena kitabu hicho. Mbona sasa kurasa nyingine hazifunguki wakati kinaonyesha kwamba kina kurasa nyingi tu? Hata mimi nashindwa kabisa kuelewa Maua. Yaani kila nikikiona ni ukurasa huo peke nambari 10 unakuwa wazi. Aliagandisha macho yake kwenye ukurasa ule nambari 10 na kuuwekea umakini. Mara nikamwona akiwa anafikisha fikisha macho yake na huku alikuwa anafunika kitabu kile. Hebu shika kitabu chako bwana. Naona kinaniumiza macho tu. Alizungumza vile na huku alikuwa anarudisha kile kitabu. Nilipokea kitabu kile. Vipi, umeelewa maandishi yake? Unafikiria hata nimeelewa kusoma chochote basi? Yani ni mapicha picha tu. Umekipata wapi hicho kitabu? Kwa binti yangu Yasinta ndiye aliyekiokota. Mama yake ameniambia kwamba walikiokota huko shambani huko Boga ambako alienda. Unapafahamu? Ndio napafahamu. Vipi kwani? Nilijibu vile na huko nilikuwa namtumbulia macho. Mimi nashauri ukakirudishe tu. Na ulisema kwamba ulirejea duniani na kinyama kutoka katika mwili wa mmoja wao. Kiko wapi hicho kinyama? Niliuinamisha uso wangu chini na kisha nikaunyanyua. Kile kilichotokea kule maabara sababu kuna hicho kinyama. Maua akanitazama kwa makini na kisha nikaendelea kuzungumza. Kiliingia katika mwili wa Adams. Maua alionyesha mshtuko sana katika macho yake mara baada ya kuzungumza vile. Nikaendelea tu kuzungumza. Adams alibadilika na kuwa mfano wao. Na ndipo sasa akataka kunidhuru na mimi. Ndipo nilipambana naye na hatimaye nilifanikiwa kumuondosha. Lakini bado alikuwa ameniwekea ngumu. Ndipo sasa nikamtumbukiza kwenye bana ya kumchoma. Nilimwona Maua akiwa anazishusha pumzi kwa nguvu na huku alikuwa anauegemeza mkono wake kwenye sofa ambayo alikuwa amekalia. Yaani kumbe wewe ndio uliyewaita hawa viumbe. Ule moshi mweupe ambao nilikuambia kwamba nilikuwa nauona ukipanda juu na kuongeza kwamba nilipata gesi iliyokuwa inafanana na wale majamaa. Inawezekana kabisa ndio waliowapatia njia ya wao kuteremka duniani. Nilimwona sasa Maua anaweza kuwa msaada kwangu, maana uwezo wake wa kufikiria ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Ndipo sasa nikamwasha swali. Unanisaidiaje sasa Maua? Nikikurudisha tu hichi kitabu ulipokitoa basi, hakuna kingine zaidi ya hicho. Kweli inaweza kuwa kitabu hiki ndio sababu? Unaulizaje tena wakati wewe mwenyewe ndio uliyethibitisha hilo? Yaani kwa maelezo yako ni wazi kabisa kwamba hao wanahitaji hicho kitabu. Nilizidi kumpatia heko Maua ndani ya kichwa changu kwa kuweza kufikiria kuhusu hilo, maana ndivyo ilivyokuwa pia. Hata mke wangu nakumbuka kwamba aliniambia kwamba alimjia na kuhitaji kitabu hicho. Unaweza kunipeleka? Nikamuuliza swali hilo. Wapi huko? Boga. Boga? Boga ni sehemu au unazungumzia kuhusu chakula? Boga ndiko mahali ambapo nilinunua shamba na ndiko ambapo kuliokotwa hiki kitabu. Ni wapi huko? Ni Dar es Salaam hii? Hapana, ni Kisarawe Pwani huko. Tutawahi kweli kwenda na kurudi, maana mchana huu isije kufika usiku afu ukatukutia huko kwa mazombi yako huko. Alizungumza vile Maua na huko alikuwa anamalizia na tabasamu sambamba na kusimama. Nami nikalipokea tabasamu hilo na huko nilikuwa nasimama. Hamna bwana, tutawahi tu kwenda na kisha tutarudi. Unafikiria ni mbali basi? Nilizungumza vile na huko tayari nilikuwa nimeshasimama. Basi twende. Nilizungumza vile na huko nilikuwa naanza kujirusha rusha kuelekea mlangoni. Hauagi familia yako? Niligeuka na kisha kutazama nyuma lilipokuwa limetokea swali hilo. Twende bwana, watu wamenichunia, napata wapi ujasiri wa kuaga? Nilizungumza vile kisha niligeuza shingo kutazama mbele. Kwa mwendo ule ule kurukaruka kama kangaroo tulifanikiwa kufika nje. Tukazama kwenye gari ya Maua. Lakini itabidi sasa uweke mafuta eh? Hamna mafuta ya kutosha kabisa Alizungumza vile Maua na huku alikuwa anavuta mkanda wa gari kupitisha kwenye bega lake. Twende bwana, hamna tabu. Hamna tabu hiyo vipi? Umetembea na pesa hapo? Tutapitia benki tutatoa. Akawasha injini tayari kwa kuanza safari. Mara baada ya injini kupata joto akaingiza gia na kisha kuondoa gari. Tukiwa tumeshaikamata barabara ya kuelekea Masaki, hatua chache kutokea Kisarawe mjini, kuna mtu alitupungia mkono kutokea mbele yetu. Maua aliweka mguu kati, akamenya breki na kisha kuiondoa barabarani gari. Gari ikasimama. Kutokea nyuma mtu yule akaanza kuikimbilia gari. Aliifikia na kisha kusimama upande wa Maua. Alikuwa ni mwanaume mtu mzima hivi. Samahani mama yangu, naomba unisaidie kunisogeza hapo mbele tu. Wapi? Naenda Boga, lakini hata ukinisogeza mbele mbele huko itakuwa ni sawa pia. Maua alinigeuzia uso wake, nikampatia ishara ya kumbeba mtu ule. Akamgeuzia uso wake kwa mwanaume yule kisha akamruhusu apande. Mwanaume huyu akauelekea mlango wa nyuma upande ule wa Maua na kisha kufungua. Alizama ndani na kisha aliufunga mlango. Da.
Shukuru sana mwanangu. Ilikuwa nitembee kwa miguu mpaka Boga kwa huu msaada mlionipatia na kushukuru sana. Nyie mnaenda wapi? Tunaenda Boga baba. Nilimjibu vile wakati Maua alikuwa amesharejesha gari barabarani tayari. Afadhali. Safari ilikuwa inaendelea tu. Ukimya ulikatiza baina yetu, lakini mwanaume yule tuliokuwa tumempakia huko nyuma ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kuukata ukimya ule. Bwana, huko Boga kuna ndugu yangu alifikia huko sasa. Sasa kwa bahati mbaya siku zimepita bila yeye kurejea wala kupata mawasiliano yake. Ndio naenda huko kumuulizia. Niligeuza uso wangu na kisha kumtazama. Niliuganisha kwa sekunde kadhaa kumtazama kabla ya kuamua kurejesha mbele. Nikamuuliza swali mtu yule. Kwa hivyo unapoenda unapafahamu eh? Sipafahamu, naenda kwa maelekezo tu. Anaitwa nani huyo ndugu yako? Anaitwa Kititu Nyantutumbe. Hati? Maua aliuliza vile na huku alikuwa anageuza uso wake kunitazama. Kititu Nyantutumbe. Aisee, mbona hilo jina ni balaa kabisa hilo. Alizungumza vile Maua na huku alikuwa anacheka, uso wake ulikuwa anaendeleza ubize tu kwenye usukani. Sikuongeza neno tena, tulibaki kimya tukiwa tunaendelea na safari. Wakati tukiwa tumeshaingia ndani ya kijiji cha Boga hatua chache kabla ya kukata tulipopaswa kuingia kutokea nyuma, tukapokea sauti. Naomba niacheni hapo kwenye hilo duka hapo. Maua alipunguza mwendo na kisha tuliingiza gari pembeni hatua chache kutokea kwenye duka ambalo alikuwa ameamuru yule baba wa nyuma aachwe. Alisimamisha gari Maua. Nashukuruni sana jamani. Sawa baba. Alifungua mlango na kisha kushuka. Maua aliingiza gia na kisha kuiondosha gari. Mwendo mfupi baadaye akaielekeza gari upande wa kushoto mara baada ya kupokea maelekezo ya kufanya vile kutoka kwangu mimi. Alifuata barabara iliyokuwa imetawaliwa na nyasi kuitokomeza gari ndani ndani ambako huko ndipo shamba langu lilipokuwepo. Mara baada ya umbali watu wachache nikamwamuru wasimame. Ndio hili shamba lako? Maua aliuliza vile na huku alikuwa anatazama pembeni ambako kulikuwa na shamba ambalo hili lilikuwa limepandwa mihogo. Ndio. Nilijibu vile kimkato na huku nilikuwa naondoa mkanda uliopita begani mwangu. Do, mzee umeamua uchukue pori huku? Nilipokea kauli ile kutokea kwa Maua tayari nikiwa nimeshafika nje. Maua naye ambaye alikuwa ameshashuka akanisogelea, alisimama pembeni yangu. Tunafanyaje sasa? Aliniachia swali hilo na huku alikuwa ananitazama usoni. Na kuna kingine cha kufanya zaidi ya kukitupa hapa kitabu. Nadhani hapa ndipo alipokiokotea binti yangu, maana hili ndio shamba langu mimi. Sasa huku hautokuja tena? Na hakika lile balaa tuliloliacha hospitali litamia huku. Kama hutaki kuja tena huku basi sawa, unaweza kukiacha kitabu. Sasa unashaurije? Nenda kakitupe mbali na hapa. Vinginevyo labda iwe hutokuja tena hapa. Niliganda kwa na tafakari tu. Nikaasikia msonyi wa uchovu kabla ya kuanza kuzungumza. Lakini kuna kitu mimi nilikuwa nafikiria. Ni kitu gani? Kama hawa viumbe wanakitaka hiki kitabu, mbona kule hospitali sikuwa nacho sasa? Kule hospitali si ulikuwepo wewe? Mimi sasa, mimi ndio kitabu. Dokta, hapa nadhani umeshindwa kabisa kuelewa logic ya kawaida tu. Kitabu ndio chanzo cha wewe kufanikiwa kwenda katika mji wao. Na kuhusu kutokea hospitali si kingine, bali ni kwa sababu ya ile gesi ambayo ilikuwa imechoma kwenye bana. Gesi si ndio ipo pale hospitali pale pale? Niliganda kwa muda nikiwa najaribu kuhusianisha logic hiyo na ukweli. Nikazishusha pumzi kwa nguvu. Maua, nikaita vile. Maua akanitazama bila kuitika akiwa anaashiria kwamba alikuwa tayari kunisikiliza. Mimi nikitupa hiki kitabu ni wazi kabisa kwamba ndicho kitakachoendelea kuleta matatizo pale nyumbani. Unajua kwamba pale nyumbani wale viumbe walikuwepo kabla sisi hatujafika. Kivipi? Na umejuaje? Niliziona dalili zao kabla hata ya kuingia ndani. Maua alishakuguna tu. Sikutaka tena kusubiria, nikarushia pembeni ya pole kile kitabu ambalo lilikuwa kando ya shamba langu. Nadhani huko ndiko kuna stahili. Lakini ghafla nikapokea mtikisiko wa ardhi. Ulikuwa ni mtikisiko uliodumu kwa sekunde 3 na kisha uliisha. Na kisha kimya kilitawala. Nikamtazama Maua kutambua kama mtikisiko ule pia naye alikuwa ameupokea. Nilimwona alikuwa ameziba masikio yake na huku alikuwa ameuinamisha uso wake. Nilimwona akiwa ameziba masikio yake na huku alikuwa ameinamisha mgongo wake kidogo. Ni kwamba kitabu hicho ndio kimesababisha haya yote? Akaniuliza swali na uso wake ulikuwa umebeba mshtuko uliopo ndani ya nafsi yake. Inawezekana. Hebu tuondoke hapa haraka sana isije wakatukutia hapa hapa pia. Alizungumza na huku alikuwa anafuatisha vitendo vya kutoka hapo ambapo alikuwa amesimama na kuzipiga hatua kuelekea upande wa kulia wa gari hilo. Nami pia nikaufuata mlango wa upande ule wa kushoto. Niliufungua mara baada ya Maua kufungua ule wa upande wa kulia. Nikazama ndani. Maua akageuza gari yake kabla ya kuiondosha kwa kasi katika eneo hilo.
Safari ya kurejea nyumbani ilianza. Samahani dokta, naweza kukuuliza swali? Mara baada ya ukimya muda mrefu tukisikilizia magurudumu masikioni mwetu yaliyokuwa yakitawala barabarani, Maua aliukata ukimya huo na kisha kuzungumza. Niligeuza kichwa changu ambacho nilikuwa nimekilazia kwenye siti ambayo nilikuwa nimekalia na kufanya uso wangu mtazame yeye. Uliza tu wala usijali. Maua badala ya kuuliza swali ambalo alikuwa amekusudia, alibaki kimya tu akiwa anaendelea tu kuendesha gari na huku alikuwa anajiumauma. Maua, nilimuita vile. Aligeuza uso wake na kisha kunitazama. Aligarisha kwa sekunde kadhaa na kisha kutabasamu na kisha akaurudisha tena kwa mbele uso ule. Kuna shida? Nilimuuliza vile. Ah, hapana, hakuna shida. Alizungumza vile na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kukataa kwamba hakukuwa na shida. Niligeuza uso wangu mbele nikiwa najaribu kumpotezea tu. Dokta, hivyo ulishawahi kuchepuka kweli? Akaniachia swali hilo na huku alikuwa anamalizia na kicheko fulani hivi cha kishankupe hivi. Nami nikajikuta niko nacheka na huku nilikuwa ninamisha uso wangu chini, nikaunyanyua na kisha kugeuza tena kwa Maua. Kwa nini umeuliza swali kama hilo? Nikamuuliza swali hilo. Hapana, nimemuuliza tu, alijibu vile na huku alikuwa anatengeneza uso fulani uliokuwa na aibu. Nami nikaishia kutabasamu tu na huku nilikuwa namtazama. Aliendelea kukanyaga mafuta kurejea nyumbani. Saa 2:15 kwa majira ya saa iliyokuwa juu ya dashboard ya gari hiyo, tulifanikiwa kusimama nje ya geti la nyumbani. Sasa dokta, mimi hata siingie nyumbani kwako, alizungumza vile Maua na huku alikuwa analegeza loki za milango. Ni kwa nini tena hauingii? Yule mke wako bana, mimi ataninyonga yule. Maana naonekana ni kisirani sirani kweli yule. Namna bwana, ni leo tu umemkuta na hasira zake, ni mtu poa sana mbona. Sidhani. Na kama anakuwa ni mke mwenzangu yule, mbona sasa nitakonda. Niliganda nikiwa namtazama tu kwa sekunde kadhaa kabla ya kumwachia swali. Kwani unataka awe mke mwenzako? Dokta, lakini nini jamani? Alizungumza vile kimadeko na huku alikuwa anaficha uso wake pembeni. Nilibaki tu nikiwa nimeganda nikiwa namtazama Maua. Kuna kahisia fulani kalipita katika nafsi yangu, sijui hata kahisia gani, lakini nikajikuta nikiwa na unyonyoa mkono wangu wa kuume nikaupeleka pale ambapo alikuwepo Maua, lakini nikajikuta nikiwa na uisha katikati tu. Mapigo ya moyo nikaanza kuyasikia akiwa anapiga danadana kimtindo. Niliyafumba macho yangu na kuja kuyafumbua tayari mkono wangu ulikuwa umeshatua juu ya bega la kushoto la Maua. Maua alishtuka kidogo, nikaendelea tu kuunganisha mkono begani hapo na huko nilikuwa nalibinya binya taratibu taratibu. Wakati nilikuwa naendelea tu kufanya zoezi hilo, nilizisikia pumzi za Maua zilikuwa zinakinza na puani mwake. Alikuwa anapumua kwa kasi kweli kweli. Bwana dokta niache, alizungumza vile Maua kwa tabu, na huku alikuwa anazidi kuupatia uhuru zaidi wa mkono ule kuendelea kushika sehemu ile kwa kujinafasi. Ni kama vile ndio alikuwa ameamrisha nimsogelee zaidi. Nikajikuta nilikuwa namsogelea, nikakitua kinywa changu katika shavu lake, akanisukuma kidogo, na huku alikuwa anauangalizia uso wake kwangu. Macho yake yalikuwa ni kama mtu aliyetoka kuamka. Nikakipeleka kinywa changu kwenye midomo yake na kisha kuibusu. No. Hapana dokta. Akanisukuma na kisha akageuzia uso wake upande wa pili. Nilibaki tu nimeganda nikiwa namtazama kwa uchu kweli kweli. Hisia zilikuwa juu kiasi cha kusahau kabisa hata kwamba nilikuwa na pete mbili katika vidole vyangu, pete ya uchumba pamoja na pete ya ndoa. Dokta, nenda, tutaonana kazini, alizungumza vile Maua kwa sauti ya upole, na huku alikuwa bado tu uso wake kaugeuzia upande wa pili akiwa anatazamisha mgongo. Nikajisonya na kisha nikaugandua uso wangu upande wake, nikautazamisha mlangoni na kisha kuushika tayari kwa kuufungua. Dokta, nilisikia sauti ikiniita kwa sauti ya upole. Nikatulia bila kugeuka sauti ile ilipokuwa imetokea. Usiku mwema. Na kwako pia. Nilitikia vile na huko nilikuwa nafungua mlango na kisha nikashuka. Nilisikia engine ikiwa inatekenywa kabla ya kuwashwa. Gari ikageuzwa na kisha kuishia kwenye upeo wa macho yangu. Nilibaki nimeganda tu na huko nilikuwa natazama upande ule ulipokuwa umepotelea gari hiyo. Hivi ni kitu gani ambacho kimetokea? Na mimi kweli ndo nilikuwa nataka kufanya huu ushenzi? Mbona kaka binti kalikuwa kakiniheshimu sana aka? Ina maana kwamba kameficha hisia zake kwa muda mrefu kwangu. Oh my God. Nilikuwa nazungumza vile tu na nafsi yangu nikiwa bado tu nimekaza uso wangu kutazama kule kule. Nikajisonya kabla ya kugeukia getini tayari kwa kuzama ndani. Hapo ndipo sasa nilipogundua kwamba taa hazikuwa zimewashwa. Nilisha kuguna tu. Haikuwa kawaida kabisa kwa nyumba hiyo mpaka naingia usiku bila taa kuwashwa. Sio bure. Nilizungumza vile tu na huko nilikuwa naliendea geti.
Nikalisukuma mara baada ya kulifikia, lilifunguka bila kipingamizi. Hilo pia halikuwa kawaida. Utaratibu uliopo pale nyumbani ni kwamba geti huwa linafungwa inapofika tu magharibi. Yoyote atakayekuja mara baada ya muda huo basi hufunguliwa mara baada ya kugonga geti. Swala sasa la kukuta mimi geti liko wazi likazidi kuniongezea mashaka. Niliganda kwa muda nikiwa natafakari kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya nyumba yangu. Hatimaye sasa nikaamua kuzama ndani na kuliacha geti wazi ili taa kutokea nje zinipatie mwanga. Nilizipiga hatua za polepole kuelekea ilipo nyumba ambayo hii kwa muda ule ilikuwa imezungukwa na giza tu. Nikiwa nipo karibu kabisa kuifikia nyumba, kutokea nyuma nikasikia geti lilikuwa linabamizwa kwa nguvu kwelikweli. Nikageuza uso wangu kwa nguvu kutazama kule getini. Je, ni kitu gani kiliendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Simulizi yetu nzuri inaitwa ukurasa nambari 10. Mara baada ya kumalizana na ukurasa nambari 9 na kushuhudia kitabu kikiwa kimepotea, kumbe bwana familia ya huyu bwana ndiyo iliyokota kitabu kile na mtoto wake Yasinta ndio aliokota kitabu kile. Walienda kurudisha kule shambani wakidhani kwamba shida itakuwa imeisha, lakini sasa anarudi nyumbani anakutana na kisanga kingine kama hiki. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5.